Wa tawi hili Musa Gimana, na chama wapenzi na mashabiki wa Young Africans Sports Club kutoka Tanzania, Abakunzi, Abafana, Abamuriango, Murakaneza. Leo ni siku ya kihistoria nyingine kwa klabu yetu ambayo ni matunda bora ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu kupitia katiba yetu ya mwaka 2021. Mfumo huu wa uendeshaji wa klabu yetu kwenda kwenye mfumo wa kidijitali uliweza kutoa fursa kwa wapenzi wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu kuweza kurasimishwa kidijitali kuwa wanachama, ambapo watakuwa na uwezo wa kushiriki shughuli mbalimbali kupitia matawi ya kidijitali, wataweza kuchangia klabu yao, na pia kutakuwa kuna eneo lingine ambalo litaitwa fans engagement. Hilo wataweza sasa kuhusiana kwa karibu zaidi na kuwa sehemu ya klabu yao kwa nyakati zote. Kwa hiyo hichi tunachokiona hapa ni matunda ya mfumo huo ambao umesimamiwa vizuri kwa weledi mkubwa chini ya uongozi wa rais wetu. Naomba tumpigie makofi kwa hilo. Katika hiyo katiba ya mwaka 2021, ibara ya 62 ya katiba yetu inasema hawa wapenzi na mashabiki sasa, abakunzi na abafana, watakuwa kikundi cha watu 20 kwa nje ya nchi. Wakishakutana, wakisajiliwa kidijitali, wakapewa kadi zao, wataweza kutambulika kama tawi, lakini hawatoruhusiwa kuzidi 500. Na wakiwa ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania watakuwa 100 na hawatatakiwa kuzidi 500. Kwa hiyo hicho ni kuendelezwa kutekeleza katiba yetu na mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji. Kwa hiyo tulipofika Rwanda kwa ajili ya mwaliko wa Rayon Sports, kama ilivyo kawaida ya kuhakikisha tunawafikia wale mashabiki na wapenzi na kuwarasimisha, tulifanya jitihada za dhati za kuwasiliana na kushirikiana na wapenzi waliokuwa wapenzi na mashabiki ambao sasa ni wanachama, chini ya mwenyekiti wa tawi hili jipya kaka yangu Musa, kuweza kuwafikia mashabiki hao na kuwasajili kuweza kuwa wanachama. Kwa hii ni hatua kubwa, na kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yetu tunakwenda kupata tawi la mfumo wa kidijitali ndani ya nchi ya Rwanda katika jiji la Kigali. Hivyo basi, mgeni rasmi pamoja na meza kuu, dhima kuu ya kusanyiko hili ni uzinduzi wa tawi letu jipya la hapa Kigali litakalojulikana kwa jina la Yanga Kigali, ambalo limekidhi vigezo vya kikatiba kwa kuwa na wanachama zaidi ya 20 na bado wengine wamekuwa wakiendelea kujisajili. Kwa hiyo hiyo ndio dhima ya kutukutanisha hapa, na tunakukaribisha sana pamoja na makamu wa rais na mjumbe wetu wa kamati ya utendaji kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi na kuweza kutuzindulia tawi hili. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe maiki kwa mwendeshaji wa shughuli ili tuweze kuendelea na protokoli nyingine. Asante.